Hawa vijana washazoea siku ya Sunday wao wanakuja kuogelea huko. So mostly hiyo siku wakati kijana alikuja, alifika hapa akaingia hapa. Hapa wanaitwa Witondo. Witundu ni mbali penye ukiwa mtoto tunaanzianga hapa mazoezi yetu ya kuogelea. So wenzake walimchukua wakampeleka mahali hapo mbele wanaita Mwiranzeku. Hapo Mwiranzeku kuna the local ako hapo anapandanga mboga. Alimwita
Swala kufanyika hapa bado mnakunywa sasa hivi?
Hata sasa naenda kukunywa.
Tunakunywa.
Maji ni mzuri.
Eh, tunakunywa saa hii.
Wacha nikunywe.
Eh. Hii ndio maji sisi tunakunywa.
Siku ya pili tulirejea mtoni kufanya uchunguzi wetu wakati mwili ulikuwa unaendelea kutafutwa. Watu waliosimama, wengine wakiketi ng'ambo zote mbili, wakisalia kuwa na matumaini. Mtazamaji wa runinga ya Kongowea, kama unavyoona tumerejea tena siku ya pili, na ukiangalia huu ndio mto wa Isiukhu ambapo inasemekana jamaa huyu ameanguka. Kwa hivyo watu wamebadilisha nadharia kuwa huenda jamaa huyo ametoka kule juu penye kulikuwa na uketo mrefu wa maji na ameweza kuteremka kwenye mawe haya. Kwa hivyo uchunguzi wa hali ya kutafuta inaendelea, wakisema kuwa huenda jamaa huyu anaweza kuwa amesonga hii pande nyingine, maanake ameweza kutafutwa, lakini leo ni siku ya pili ya kumtafuta, lakini bado hajaweza kupatikana. Kwa hivyo tumekita mizizi katika sehemu hii akiendelea kutafutwa, na tuone iwapo leo ataweza kutafutwa ama hali itakuwa kuwaje. Kwa hivyo wewe tufuatilie tu hapa, tuko hapa tumekita mizizi ili kukuletea habari kokote uliko. Jina langu ni Michael Sifuna.
Kwa majina naitwa Victor Mbani. Mimi ni mkaazi wa hapa hivi Uluyani. Huu mto ambao mnauona hapa hivi, pia maji tunakunywa hapa hivi, lakini tangu jana tumepata shida hapa hivi. Mwenzetu alianguka hapa hivi, alikuja kuogelea akaanguka, hivyo ndiye alianguka hadi saizi tunaendelea kumtafuta. Watu wamekuja hapa wanaendelea kumtafuta, lakini bado hatujampata. Sasa pia sisi kama wanafunzi wa mmust tuko na bashasha kidogo, tumetiwa na waziwazi, hatujui kitu ya kufanya.
Kwa majina naitwa George Lukalia, mkazi wa Nyayo Tizon, Kakamega County. Kuanzia Sunday tulipata msiba, mwanafunzi wa Masinde Muliro alikuja kuogelea hapa, maji ikamnyonga. So tumepata rescue kutoka county government and the local. So tuko kwa hiyo harakati, tunajaribu tuone yenye tutawezewa ili tukamtoe. Kawaida yetu sisi kama locals, si tushajua hapo pahali penye kijana ameangukia anaitwa Mwiranzeku. Inamaanisha kuanzia hapo nyuma si tuliambiwa na mababu hapo mahali paliwa elephant. So mostly mtu akianguka pale si rahisi apatikane, anapatikana after siku 3. So sisi tuko na matarajio kufikia kesho mwili utakuwa umepatikana.
Nyinyi watu patikana?
Tunakuanga na njia yetu ya science ama kimila tunatumia. So saa hii ukiangalia kwa hii maji wako saa hii wako vijana washazoea siku ya Sunday wao wanakuja kuogelea huko. So mostly hiyo siku wakati kijana alikuja alifika hapa akaingia hapa. Hapa wanaitwa Witondo. Witundu ni mbali penye ukiwa mtoto tunaanzianga hapa mazoezi yetu ya kuogelea. So wenzake walimchukua wakampeleka mahali hapo mbele wanaita Mwiranzeku. Hapo Mwiranzeku kuna the local ako hapo anapandanga mboga. Alimwita akamuuliza, kijana, unajua kuogelea? Wa kwanza wakaingia wakatoka. Na yeye wakati aliona wameingia wakatoka, akaendelea shughuli zake za kufanyi za kuchuna mboga. Sasa kidogo huyu alitoka tu huko nyuma na akaruka ndani. Na wakati aliruka hivyo ndio hiyo mambo ilienda mpaka saa hii tungali tumemngoja, tunamtafuta. Walijaribu kumsaidia wakati alianguka ndani, walijaribu kumsaidia, lakini sasa yeye hakuwa na ile ujuzi wa kupigana na maji kama hii, kwa sababu hii maji inakuanga na force of gravity inakuanga chini.
So wakati waliona maji imemleta juu, waliona Asifa ana swim. Kumbe hiyo wakati maji ilikuwa inafanya nini? Inamnyonga. So wakati walienda kuita kutafuta usaidizi, wakati the community walikuja, maji ilikuwa ishamweka chini. So kufikia hapo wakati walikuwa hawangempata, mpaka sasa hivi bado hajapatikana.
Haya maji mnatumia kufanya nini?
Hii maji tunakunywa, tunafua, ng'ombe inakunywa, tunafanyia kila kitu.
Kila kitu.
Baada ya hili swala kufanyika hapa, bado mnayakunywa sasa hivi?
Hata sasa naenda kukunywa.
Tunakunywa.
Maji ni mzuri.
Ndio nikunywe.
Wacha nikunywe.
Hii ndio maji sisi tunakunywa. Hiyo pesa ingekuwa mambo ya haraka, hiyo pesa ingetoka, but kuna pesa walipewa deposit, so ndio yenye wanashughulika nayo. Kaunti iko, kaunti hiyo ni response team, so inafanya kivyao na locals wanafanya kivyao. Mwenye atapata kitu ya maana, tunataka mtoto atolewe kwa maji ili akaende wazazi wake wakamzike. Tangu uingie kwa hii maji kuna zile mila na desturi unafanyiwa, au uingiangi tu hivi hivi. So pia hao wametumia some expenses wako nayo.
Hatujui.
Kuna mazungumzo wanaongea kwa hiyo signals wanatumianga kwa hiyo maji, wanafanya fanya hivi kama umeona. Sasa huwa tunaamini mtu akidrown kwa hii maji huwa analeta ndoto.
Kwa familia.
So tumengojea, wakishindikana tunangoja ndoto kutoka kwa familia atuambie ako wapi, ndio tujue sasa tutafikia tunaanzia wapi.
Wazazi wa yule jamaa wamefika huko?
Wako ni wanafunzi kutoka Kisii.
Ndugu yake ako hospitali.
Huko Mererani.
Huko ni wanafunzi wa Mererani Lurambi.
Kwa hivyo ile kuoga inafanyika hapa hivi openly ama kuna pahali kwingine special, watu wa kawaida wa kijiji?
Watu wa kijiji inalingana umri. Kama wewe ni mtoto mdogo mwenye ungali unajifunza, unaingia hapa. Hapa hakuna maji mengi, so ni stages kama swimming pool. So ukianza unaanzianga hapa. Ukiona wewe ni mkomavu, umekuwa sawa sawa, tunakusongesha hapo mbele. Ukitoka hapo mbele inaitwa Mwiranze Kuu. Kutoka Mwiranze Kuu tunapeleka Lwikhombi.
Hapo chini.
Ukitoka hapo kuna ingine iko hapo. Sasa hiyo nani hatari hata kuliko penye hapa.
Huko kwetu.
Chenye nitakana wafanye, kitu ya kwanza watu weko kwa maombi ili huyu jamaa apatikane. Kitu ya pili, wakikuja huku chini wakuwa wavumilivu. Kitu ya tatu, Huyo mtu kwa maji tukitafutanga mtu hatunanga kelele.
Huyo mtu hataki kelele.
Unaona, na hizo ma movement hatupendi. Kwa watu mkujanga wengi, maybe kulikuwa na mtu mwenye alikuwa na nia mbaya na yeye ama ya familia, wafanye matambiko ndio mwili itolewe. Sasa kama locals sisi tunakuanga na divers wetu, na hao divers before waingie kwa maji kuna pesa wanapewa, na hiyo pesa akipewa si pesa ya kukula, wananunua ng'ombe, tunafanya matambiko ili penye huyu mwenye mufu ataenda kwa usalama, na sisi wenye tutabaki as a community tubaki na usalama, tutaathirika. Alafu sisi hii maji ndio yenye watu tunakunywa, tusipate shida pia. Si mara ya kwanza, hata last time, last year part 1, kuna mtoto alianguka pale, mtoto wa shule kutoka Malimili. Hata watu wa kaunti walikuja wakatafuta, lakini hawakumpata. But community ndio walifanya nini, after siku 3 4 hivi ndio walimpata.
So ni kitu tulikuwa tunaambiwa and we believe mtu akianguka pale kupatikana kwake community ndio wao inapata baada hajateremka. So kufikia kesho tutaweza mpata kwa mawe pale, ama akikosekana tutampata Savona.
Savona.
Sasa kaunti makosa yenye wao inafanya ni moja, wanaenda wanachukua watu watano wanawapea kazi, na sisi wenyewe we have experience, tunajua vile hii maji tunatafuta watu, wanakataa kuchukua sisi, wanaenda wanachukua watu wengine huko wanawaleta wanawaajiri. So kaunti ikitaka kuajiri watu kama divers wakuje kwa community, watu wenye wanaishi karibu na mto wawachukue, waongezee ile mazoezi, lakini sisi the local one we have it. Kupotea kabisa na hawezi,
Hawezi.
Lazima patikane.
We believe hawezi potea, atapatikana kuanzia kesho, atakuwa mpatikana. Naambia vijana hawa wa MMUST chenye kiliwaleta Kakamega ni masomo. Wakitaka kuja huku chini watafute the local wakuja naye, ama wakuja na walimu wao. Watoto wa swimming pool, hii si swimming pool, hii si River Isiukhu. Hii maji imeua watu wengi, mpaka sisi tulikuwa wadogo tumetoa watu hapa mpaka saa hii ndio wengine tungali tunatafuta kutoa. So waepukana na hii maji, ni hatari. Maumbile hii tulibarikiwa kama wenyeji. Hii ni maji yenye sisi tunakunywa, inasaidia the community. Hata wanafunzi saa kama huko juu maji ilikatwa, inasaidia watu tunakunywa. So hakuna siku itaisha. Saa hii ukiangalia hivi hivi ndio hakuna maji sasa, hakuna maji hapa, lakini maji ikiwa mingi inafurikanga mpaka huko juu. Ajali hiyo ilikuwa ajali, na ajali haina kinga.
Kwa majina naitwa Agnes Nelly Njilimani. Mi ni mkaaji wa huku Nyaetizon. Ni uchungu sisi kama wamama kupeleka mtoto katika masomo, baadaye naye apatikane kama amekufa, inakuwa ni uchungu. Kutoa mtoto kutoka chekechea mpaka mahali penye huyu kijana alikuwa amefika, sisi kama wamama tunahuzunika sana. Tunaomba tu Mungu asaidie na atupe hekima na maarifa ili huyu kijana akaweze kutolewa, ili wazazi wake wakaenda wakaona hata mwili, hiyo itakuwa ni afadhali. Kama mama, kitu chenye naweza nikaambia wanafunzi ni wasiwe wepesi wa kukuja kutembea katika mto, sababu haujui siku yako wala saa yenye unaweza chukuliwa. Kama ulikuja masomo, stiki kwa masomo yenye ulikuja. Sababu hii advice yenye nawapea, pia mimi ni mzazi, niko na watoto pia hao wanasoma. Kuna wakati mwingine watakuja kutana na watoto wangu, pia wawasaidie jinsi ninavyowasaidia. Wakuwe makini sana mahali penye wanatembea, wajihadhari sana na maji. Maji ndio ni mzuri na tena maji inaua, venye imeua mwenzetu hapa.
Thank you very much. This is Ogoro Brian, commonly known as Ogoro Mtetezi, fourth year student, Masinde Muliro University. We are here very disappointed because of the incidents that happened around 4 days ago where our brother got drowned in this river. He had come for swamping or recreation activities, but it ended up into a dead scenario. So sisi tumeshinda hapa kila asubuhi, tumekuja ku at least tukuwe na imani kwamba mwenzetu tutampata, but bado mpaka kwa sasa hivi wale wazamaji wa kaunti wako pale ndani, tunaendelea kumsaka. We are very disappointed because tujawahi ona kisa kama hiki tangu tukuje katika shule hii, na hatuwezi weka blame kwa mtu yeyote because you never know what happened, because tumeambiwa kwamba alikuja kwa sababu ya kutembea na kupiga picha, lakini akawa na ushawishi wa kuingia kuogelea, ikaenda vile ilienda. Sasa tuendelee kumtafuta. Tunajua kwamba shule pia imeweka mikakati dhabiti, kaunti pia imetuma watu wao pale, St. John's Ambulance, Red Cross na shule yenyewe Disaster Management. Naona dean wetu yuko pale, Dr. Nabiswa. We are very happy, we have a lot of hope that the comrade who is asleep and the cold is going to be retrieved. Kitu kama hii, it is a technical issue. We don't know the processes they take. Kuna mambo ya kimila, kuna mambo ya mafunzo ambao wanapewa, kwa sababu wale wamekuja leo ni wa mafunzo ambao ni diverse, eh? Lakini wale wa jana ama wale ambao wameungana na wao wa kijiji hapa wanaongelea mambo ya vimila, so hatuwezi kuharakisha kwa sababu tungejua kwamba yuko hai tungewaharakisha ili wamtoe tuende kumsave. It is a fact that kwa sasa hivi mwenzetu ametuacha, yuko pale, just a body we're looking for, ama ni aje? So wacha tu wafanye vile wanataka.
They take the due process. We are very patient. We are waiting for our fellow.
My name is Michael Ato Nyandiri. I'm the current school representative from School of Nursing, a student in Masinde Muliro University, a fourth year student who is taking paramedic science, and I'm here with my fellow comrade from Masinde Muliro University. Comrade Power.
Power.
Comrade Power.
Power.
Sasa sisi kitu imetuleta hapa ni kuwa one of ours from our land of Gusii alikuja huku na akapotea. So far it is only 3 days imepita na we are waiting, hatujamuona up to now. So what we are urging is that government assist us and school also assist us. Comrade Power.
Power.
Comrade Power again.
Power.
Nikiwa pamoja na wanafunzi hawa wa chuo kikuu cha Masinde Muliro ambao wameshinda hapa kuanzia saa 1 saa asubuhi, ikiwa ni siku ya pili ya uchunguzi, bado mwili haukuwa umepatikana, lakini hawakuweza kukata tamaa, wakiwa na matumaini kuwa siku hii ya pili mwili wa Simon Ongedi ungeweza kupatikana. Michael Sifuna, Kongowea TV, Kakamega.